Naomba tu kutoa wito kwamba tutumie vyema fursa hii adhimu ya kipekee kwa kuwasilisha maoni, kutoa mawazo chanya, lakini vile vile kuchangia kwa uweledi kabisa ili tuwe na matokeo chanya, tuweze kupima the outcome ya mkutano wetu huu. Kwa mara nyingine tena nataka tu nitoe wito kwa wana diaspora wote wa Zanzibar pamoja na Tanzania kwa ujumla kuendelea kuziunga mkono juhudi za serikali katika hatua za kuimarisha maendeleo. Juhudi za serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kadhalika serikali zetu zote mbili tunaahidi kuendelea kuwatumia wana diaspora kama mabalozi kwa kujenga ushawishi na utetezi katika kueleza mipango ya maendeleo ya taifa. Tunajua tukipitia pale tutaona dira yetu ya mwaka 2050 ya Tanzania, lakini dira yetu ya mwaka 2050 ya hapa Zanzibar, na mule ndani utaona namna gani kutokana na ulichonacho unaweza ukafaidika nako kwa
ZIPA tuna kazi tatu muhimu zaidi. Ya kwanza ni kufanya promotion ya uwekezaji, lakini ya pili ni kufacilitate uwekezaji, lakini kazi ya tatu ambayo ni ya muhimu kwa zaidi ni ya kuprotect, kulinda uwekezaji. Kwa hivyo kwa nasaba kikao hichi, kwanza niseme kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Serikali ya Jamhuri ya Tanzania, ZIPA inawahakikishia diaspora wote ambao wanakuja kuwekeza nchini, miradi yao, biashara zao tutaendelea kuzilinda.
Makongamano kama haya naomba kushauri tuweze sasa kuangalia pia kuyafanya na nje ya nchi. Kwa mfano kule kwangu China, kuna diaspora wazuri sana kule, na miongoni mwetu ndani ya ukumbi naamini 90% biashara zetu zinategemea China. Kwa hiyo basi nikasema kuna kama litaeleweka ombi langu, tuangalie namna kama ni mwakani kufanya kongamano hili China, na mimi kama balozi niko tayari kulisimamia na kuweza kufanikiwa.